Tamaduni zilizisaidia jamii kuchukua msimamo dhidi ya utawala wa kikoloni. Nchini Cameroon kuna utamaduni wa karne nyingi unaoitwa Anlu. Ulitumiwa kuweka utaratibu katika njia ya kipekee sana. Mnamo mwaka wa 1958 wanawake wa Kom kutoka eneo la nyasi la Bamenda magharibi mwa Cameroon waliutumia. Wakati huo maafisa wa kikoloni wa Uingereza walitaka kubadilisha taratibu za kilimo, eneo ambalo tangu jadi ni la wanawake. Uvumi ukaenea kwamba ardhi yao ingeuzwa. Wakati chifu wa eneo hilo alipojaribu kuwajulisha wanawake kuhusu mabadiliko hayo, wanawake wa Kom waliizingira nyumba yake, wakafanya vitendo vichafu na wanawake wazee wakaonyesha uchi wao. Kutazama sehemu za siri za mwanamke mzee kulichukuliwa kuwa ishara mbaya katika jamii nyingi za Kiafrika wakati huo. Kuonyesha uchi wao makusudi kuliwashinikiza wavunja sheria kufuata maadili. Maafisa wa Uingereza pia walishangaa. Wanawake wa Kom waliendelea, walizurura mitaani wakiwa wamevalia nguo za wanaume, wakaweka vizuizi barabarani, wakaharibu mali na kimsingi wakadhibiti shughuli kwa muda uliosalia wa mwaka wa 1958. Ni wao walioshinikiza chama cha Democratic kuingia madarakani kusini mwa Cameroon mnamo mwaka wa 1959. Viongozi wao wawili, Fuam na Mwana, waliitwa malkia na afisa wa kitengo, na hiyo kuudhihaki wazi wazi utawala wa kikoloni wa Uingereza. Anlu ilithibitisha kuwa chombo chenye nguvu sana cha harakati za upinzani.